Habari zenu ndugu zangu bana, ni Awested tena ndani ya Kalokol. Bado hatujatoka ndani ya Kalokol, bado tunaendelea kutafuta wakazi wa Kalokol ili tuweze kuwauliza hii hali wanaichukuliaje, ama hii hali inaumiza, ama hii hali inawaathiri kiasi gani wakazi wa Kalokol. Kwa hiyo ungana nami bado tunaendelea kutafuta watu ili tuweze kuwauliza hii hali kwao wanaichukuliaje ama inaleta maumivu kiasi gani, kwa sababu unajua kabisa kuhama nyumbani sio kitu rahisi kama unavyochukulia. Ungana nami. Oya, Broni aje? Tumepata mtu hapa ili tuweze kumuuliza na yeye pia. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Salfakir Juma.
Salvakir Juma, si ndio? Salvakir Juma, wewe ni mkazi wa Kalokol?
Yeah.
Umezaliwa hapa?
Hapa.
Ya, una miaka mingapi tangia uzaliwe hapa?
22.
22. Sawa. Hii hali imeanza umeanza kuiona ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka 16.
Oh my God, ukiwa na miaka 16 umeanza umeishi
Tangu tukiwa mbali huko.
Umeanza kuona maji yanaingia kwenye nyumba zenu. Kwa hiyo wewe unaishi wapi wewe kwanza?
Mimi nilikuwa naishi huko katikati.
Lakini sasa hivi unaishi wapi?
Bado sijapata pa kuishi.
Unaishi huko huko bado ama kumeshaingia maji kwenye unaishi?
Maji ishajaa.
Oh, sawa. Mimi na nukuu kauli za baadhi ya wavuvi hapa, wanasema kwamba haya maji yanatusaidia kwamba tunapata samaki, tunapata samaki. Je, upande wako pia yanawasaidia haya maji?
Mimi hainisaidii. Kwa maana sipati pa kulala ama pa kuishi.
Oh, ni hatari sana. Ya, unasikiza wakazi wa Kalokol wanasema bana, haya maji hawasaidii. Mseme kwamba wanapata samaki, no. Haya maji hawasaidii, haya maji bado yanaendelea kuleta athari, watu wanakosa mpaka sehemu ya kulala. Sawa. Ndugu yangu, haya maji tangia yaanze kuingia hapa, tangia yaanze kuingia hapa, wewe ulikuwa sehemu gani na ukaenda sehemu gani?
Nilikuwa naishi kwa hii kijiji inaitwa Natire, kama bado iko huko mbali, kama bado haijafika hapa sasa hii, na bado tunaendelea kuhamahama.
Sawa, tumepata baadhi ya nyumba hapa, baadhi ya nyumba ambao hazina watu. Watu wake wameenda wapi?
Kila mtu ameisha toroka. Wanakimbilia usalama.
Wanasaidiwa na serikali ama wanahama tu wenyewe?
Maneno ya kusaidiwa na serikali toka kwa hiyo ndoto. Hakuna usaidizi tunaiona hapa. Hakuna.
Sawa. Wewe ushaingia kwenye biashara ya samaki?
Yeah.
Unavua ama unauza?
Huwa nanunua na nauza.
Huoni kama inakusaidia maji kwenye biashara ya samaki?
Kwa saa hii inafanya biashara yangu inaenda chini.
Sasa je, mmejaribu wakazi wa Kalokol, mmejaribu kutafuta suluhu ya kuzuia haya maji ama ya kuweza maji ambayo yasiendelee kuwafuata?
Aje, mimi sio Mungu. Siwezi zuia maji. Na zinakuja. Ni bora naangalia venye nitahamia na niendeleshe biashara zangu polepole na sina nguvu tena.
Sawa, tafsiri yako unahisi kama haya maji mwisho wake utakuwa ni wapi? Unahisi kama mwisho wake tukiendelea kuangalia hivi mwisho yataishia wapi?
Naona itaishia kwa ile hospitali ya IC. Maana mamangu ameisha akiniambia 97 maji mwisho yao ilikuwa huko. Bado sijajua.
Uone akifika Lodwar?
Haiwezi. Haiwezi ndugu yangu.
Haiwezi.
Haiwezi.
Oh, sawa. Ndugu yangu bana, bado tunaendelea kama nilivyokuambia awali bana, bado tunaendelea kuuliza maswali na kutathmini haya maji ya Kalokol yanavyoleta athari. Basi ungana nami ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi kwa wakazi wa Kalokol, maumivu ambao wanaopitia kuhusiana na haya maji. Asante sana.